Mbele yangu hapa nipo na Mwarabu wekundu wa Msimbazi Simba. Tunaenda kuzungumza mengi ya kimichezo. Mwarabu, kwema?
Kwema kwema, habari yako?
Safi kabisa, naona kikosi kimerejea.
Tunashukuru Mungu alhamdulillah.
Mambo ni mengi.
Kabisa kabisa.
Jana Suleiman Mwalimu, wekundu wa Msimbazi Simba.
Bado wawili au watatu hivi.
Semaji amesema bado wawili.
Bado wawili au watatu, si ndio humo?
Yakub Suleiman kutokea JKT Tanzania ambaye kwa hivi sasa tayari ameshapewa thank you. Ni aina ya sajili gani ndani ya Simba anaweza kwenda kumchallenge Musa Pinpin Kamara?
Yaani Musa Pimpin Kamara kapata mpinzani halisi sasa hivi. Sasa hivi yeye mwenyewe ana uhakika wa namba. Ukiwa na ashua ya goalkeeper kama Yakub, una uhakika kusecure pointi 15 kwenye msimu. Kwa hiyo ameongeza kitu kikubwa sana kwenye timu. Mi sioni kama Kamara atakuwa na makosa la kitotototo kama msimu uliopita. Mawili, ataimarisha kiwango chake au atapoteza namba. Mawili yatatokea.
Unaliona hilo likienda kutokea?
Litatokea aidha awe Kamara bora zaidi kuliko msimu uliopita au akae benchi ampishe Yakubu. Iko hivyo.
Iko hivyo. Siku za hivi karibuni tuliweza kumsikia Mwalimu Fadlu Davids akizungumza kwamba anahitaji katika eneo lake la ushambuliaji mchezaji mwenye sifa za ziada.
X factor player. Fadlu kama amejiwekea ulinzi fulani, amesukuma kete. Kama ni Masai ametanguliza ngao kwenye vita kupambana na Simba, kwamba lolote litakalotokea hawa anaenda nao, lolote litakalotokea tayari mimi nilishasema kitu fulani. Lakini mimi sioni sababu kama ana hoja ya msingi ya kujitetea. Kwa timu alosajiliwa, kama kakosa mchezaji mmoja mbele, hana pointi ya maana sana. Ingawaje walifanyie kazi ombi lake, bado muda upo. Walifanyie kazi ombi lake tupate surprise package pale Simba Day. Mutale anaweza akampisha mtu anayemtaka yeye, ili kusiwe na kinu. Nilishakwambia toka mara ya kwanza, mimi sioni Fadlu akiwa na mechi 5 mbele kama atafikisha hata mwezi wa 10 au Disemba mbali mwezi wa 10 kama atavurunda hapa mapema. Maana kuna mechi mbili ndio kipimo chake. Mechi ya ngao ya jamii akifungwa hiyo tutamvumilia. Lakini kama tutafungwa tutashindwa kufuzu Champions League. Hamna namna, mapema sana mbuzi anakula majani atapanda ndege kwenda kwao.
Simba mchezo wake wa tarehe 16 anaenda kukutana na Young Africans ambaye yuko full package, bingwa wa mtetezi lakini pia ni bingwa wa ngao hiyo hiyo ya jamii. Inaenda kuwa ni mchezo wa namna gani haswa?
Utakuwa mchezo mzuri na kusisimua, itakuwa game nzuri sana kwa pande zote mbili. Simba wanajitafuta, wanaelekea kujipata, Yanga tayari wameimarisha timu yao. Kwa hiyo kila mtu ana quality player. Sema Yanga kidogo wachezaji wao wamezoeana, wamekaa muda mrefu. Lakini ni mechi nzuri sana, itapigwa bonge moja la mechi.
Kulikuwa kuna taarifa zinaenea katika mitandao mbalimbali ya kijamii, inasemekana mnyama Simba anaomba mchezo wa ngao ya jamii upelekwe mbele kutokana na yeye kujiandaa ama usiwepo kabisa.
Hizo habari za kuomba sisi hatutaki kuzisikia sasa hivi. Mechi ikipangwa ichezwe. Haya mambo ya kuombaomba ndo yanakuja kutuletea shida baadaye. Wewe peleka timu, ukifungwa jitathmini umefungwa sehemu gani, karekebishe makosa yako. Sio shida kufungwa hata mara 20. Pale Uingereza kuna timu ilikuwa inaitwa Arsenal. Man City alimfunga mechi 13 mfululizo. Lakini sasa hivi Man City akiingia anapasuka yeye. Yaani ni kitendo tu cha kukaa kujitathmini. Yote kwa yote, Simba nao kuna masnichi wengi. Kuna watu wanahujumu timu.
Kwa maana gani Mwarabu?
Wanasema nguvu moja lakini hakuna nguvu moja. Kuna usaliti. Yaani kuna jasusi anapandikizwa kwenye Simba Sports. Ndio maana unakuta jezi haijatoka zinavuja. Mechi kuna hichi na hichi tayari ya wenzetu wanakijua. Ripoti ya kocha usajili anataka nani tayari wale wajitathmini. Yaani kuna shida wenyewe ndani ya Simba. Sasa sijui kuna maslahi ya upande mmoja yamezuiwa hayafiki kwa wakati. Ujue njaa mbaya sana. Kila mtu anapigania tumbo lake. Sasa pengine mfereji au mwanya wa maslahi ya mtu fulani umekatwa, ndo anaihujumu timu. Hawa wahujumu wako kila sehemu, wapo wahujumu uchumi, wapo wahujumu nchi. Hadi jeshini kuna wasaliti. Mnaenda kupigana vita na nchi fulani, mnakuta mwenzenu kati yenu anatoa taarifa. Kwa hiyo wajiangalie pale pale ndani.
Kwa ndani ya Simba kuna vuja.
Ndani ya Simba tena ni viongozi wao kwa wao, kuna wahujumu, kuna masnichi. Wewe huwezi jezi haijatoka alafu unavuja. Umeona wapi?
Kwani uzi rasmi si bado hujatambulishwa?
Kama bado, kwa nini ile imevuja wakati huu ambao tunaelekea kutambulisha? Na ikiwa ile utasemaje bado? Ikiwa ile hao wenzetu jezi zao wanatengeneza mkuranga tu, hazivuji wala nini. Wewe jezi haina kampuni yoyote iliyotengeneza. Uoni Diadora, uoni Reebok, uoni Puma, uoni Fila, uoni Adidas. Jezi, yani jezi ya Yanga hata ukiwa na mtaji unaweza ukafyatua. Zinatengenezwa Mkuranga, Kisemvule, Kisijwa hapa katikati hapa. Haipandi ndege kutoka kokote. Make wa China siku hizi wakisema inatoka China, wa China hizo sehemu unazokutajia wana viwanda kibao. Wewe niambie jezi ya Yanga inatengenezwa na kampuni gani? Adidas, Nike, Puma. Mbona unatoa macho ujibu? Jezi ya Yanga inatengenezwa na kampuni gani? Mimi nikiwa na mtaji na kufyatulia.
Jezi ya Yanga.
Inatengenezwa na kampuni gani?
Lakini uzi wao si umeuona?
Nimeuona sasa, si umetolewa ndio maana tumeuona.
Unastua.
Ah, kawaida. Unasua kwa upande wao. Sisi kwetu wa kawaida. Sisi jezi yetu ya mazoezi tu. Sijui kwa nini Jayrutty alifanya haraka kuitoa ile jezi ya mazoezi. Ile ile ndio tunamaliza nayo shughuli yote ile. Ile jezi wanaofanya mazoezi sasa hivi Simba Sports. Ile ndio ilikuwa shughuli kusha kazi.
Tarehe 31 mnaenda kuzindua uzi rasmi.
Ndio tunategemea sasa tupate makubwa kuliko ile tulioiona. Na kama itampendeza, hata zile za mazoezi azitie sokoni tutazinunua kama karanga. Zile zile za mazoezi zile azitie sokoni tutazinunua hivyo hivyo.
Mnazitaka.
Zile jezi kali bwana, zile za mazoezi. Zile kali. Yaani amejipa mtihani mzito kiasi kwamba anatakiwa tutolee jezi kuishinda ile. Sioni kama ataufaulu huo mtihani. Muda mwingine asikurupuke, akae tathmini na bodi yake na washauri wake na wenzake. Sasa yeye alichukulia ile, alichukulia poa, sasa ile ndio kali kuliko hiyo atakayoitoa. Anategemea hilo.
Unategemea kuliona hilo?
Analitegemea hilo. Sisi tunachokiomba, yani tuko chini ya miguu yake, na ile atutilie sokoni tuipate. Maana ile wamesema yuzu ya wachezaji na watutilie sokoni, tunaitaka hata ile. Au ikiwezekana mechi za FA nini atuletee ile ile, inatutosha sana.
Mnautaka ule uzi.
Ule ukienda mke kuposa uulizwi mara mbili. Ile jezi ukivaa ndo unapeleka posa, uulizwi mara mbili.
Mwarabu, tunaelekea katika Ligi Kuu Tanzania Bara. Kuna mengi yametokea msimu uliopita, msimu huu tumeona Rais Karia ameingia tena madarakani, kuna maboresho mengi yanaenda kufanyika. Kama shabiki wa mpira nchini kwetu Tanzania, kipi utamani kukiona kuelekea msimu unaofuata?
Mimi ninachotamani kukiona kutoka kwa TFF wawe na meno. TFF wawe na meno. Yaani wasiviogope hivi vilabu viwili. Wametuyumbisha sana hapa katikati. Yaani sheria na kanuni zikishawekwa basi ziwe zinafanyiwa kazi kwa wakati. Unatakiwa upite geti kuu, pita geti kuu pale pale. Yaani hakuna namna eti mtu anazunguka geti jingine anasema sipiti geti kuu. Unatakiwa mechi ichezwe saa 11 ni saa 11. Mamlaka ikiahirisha mechi saa 12 basi zote klabu zifuate saa 12.
Ndio. Shukrani sana.
Umeshanielewa?
Ndio.
Karibu sana.